Nipe macho nione, macho eh. Watu wanasema Tiger ni mihadarati inamsumbua ndio inafanya but mi niko na a very different opinion. Kuna time nilikuwa na close na Tiger. Walikuwaga wanafanya kazi sana na Christina Shusho, Mtanzania.
They were very close.
Tiger amefanyia Christina Shusho ngoma mingi sana, si za ndani sitaenda sana.
Kuna siku zilileta maneno kwa ile gospel Kenya ile gospel ile group yetu ya gospel ya wasanii.
Za ndani za ndani sitaenda sana. Sababu watu unajua watu huongea.
Watu ongea.
Wanaanza, oh, Tiger na Shusho, oh, hivi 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 hivi.
Mambo mambo.
Hapo sitagusa. Hapa kwa kazi inasemekana walikuwa close sana, but ikafika time walikosana. Tiger alikuwa anaishi pale, ilikuwa Umoa Madoni, na Shusho alikuwa anajua hadi kwa Tiger.
Aha.
Okay? Now, baada ya kukosana na Tiger alikuwa na kazi za Shusho kadhaa.
Kadhaa.
Tiger ni kama akachorea. Shusho anadai kazi, Tiger
Anachenga.
kumbuka mwanadada Shusho ni Mtanzania, ni mtumishi, lakini Mtanzania.
Mtumishi. Lakini kwanza Mtanzania.
Kwanza ni Mtanzania.
Kabla kuwa mtumishi.
Na ni sijui Mpemba huko. Unanielewa?
Hata ni
Now, Shusho kwanza. Alafu pia ni msela. Unajua msela?
Msela.
Ni muhuni yule mama. Shusho akakuja akachukua karao Kenya. Amekuja akachukua polisi kwa Tiger. Tiger alipata info akaingia nyasi. Unaona?
Akapata nyumba empty.
Walipata nyumba tia iko lakini Tiger hayuko. But kumbuka Shusho alikuwa anajua kwa Tiger mpaka ako na kifunguu.
Akafungua.
Walikuwa wanafanya kazi close sana, like walikuwa wanafanya kazi kwa ukaribu sana. So alikuwa hadi na kifunguu, ukitaka unaweza kuja anytime ufungue uangalie project zako.